Na kunyauka, ndivyo maisha yetu sisi yanavyopita kwa haraka. Tunatembea na kuringa, lakini tunajisahau kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu, kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu,
tukikana maagizo yake
kwetu,
hukumu ya Bwana nayo yaja
kwetu,
lakini bado anatupenda
sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Sikiliza e mwanadamu unayetamba duniani, na siku zako duniani Bwana ameshazihesabu. Jitoe leo kwake Yesu upate neema yake Bwana, nayo hukumu ikifika utaingia furahani, nayo hukumu ikifika utaingia furahani. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu,
tukikana maagizo yake
kwetu,
hukumu ya Bwana nayo yaja
kwetu,
lakini bado anatupenda
sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake.
Ni neema yake. Ni neema, oh, ni neema, ni neema, ni neema, ni neema.
Asante kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ambao ametupa siku hii ya leo tuweze kuwa pamoja. Tunakukaribisha sana mtazamaji katika kipindi chetu cha Biblia Husema. Kusema karibu sana. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro, ili tuweze kujifunza pamoja, tupate mwelekeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tupate barabara ipi tutakapopitia ndio tuingie katika uzima wa milele. Karibu sana.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mdeheri. Napenda kuwakaribisha nyote mahali mlipo na kuwasalimu asubuhi ya leo. Mjambo watu wa Luya, Kamsinde pamoja na huko mlimani Sambojo. Karibuni sana katika kipindi hiki. Asante.
Watazamaji wa kipindi hiki cha Biblia Husema, nachukua fursa hii kuwakaribisheni. Mmefanya kipindi hiki kuweza kuendelea, kwa hivyo tunaomba ya kwamba muweze kuchongea tena tuweze kujifundisha neno la Mungu. Ni Elda Umweri, tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa umetuneemesha tena kuweza kuja katika kipindi hiki. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu ili yale ambayo tunayojifundisha yakaweze kuwa ya manufaa na ya kuweza kutayarisha sisi wote kwa ajili ya ufalme unaokuja. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante. Kwa hivyo tunaendelea na ile kipindi chetu, masomo ya neema na kweli. Na leo tunaangalia neema na kweli part 2, sehemu ya pili. Nakumbuka ya kwamba Sabato uliopita tuliangalia mafundisho hayo na tukapata ya kwamba Yesu Kristo alikuwa kabla hajakuja hapa duniani, yeye alikuweko, na Biblia inasema yeye ndiye alikuwa sehemu ya kwa ile timu ya kuumba mbingu na nchi pamoja na Baba. Na anakuja hapa duniani akaingia ndani ya Maria, akaonekana kama amezaliwa. Watu wakafikiria kwamba na hapo ndio mwanzo wake, kumbe alikuweko. Yeye akatumia tu Maria kama ndege, akashuka, akafundisha watu, akarudi huko mbinguni. Kwa hivyo kitu ambacho tulijifunza Sabato iliyopita ni ya kwamba alipokuja hapa duniani alikuja na zawadi mbili. Na hii zawadi mbili tukapata katika Yohana 1:17 ambayo anasema alikuja na neema na kweli. Na hiyo watu wote ambao wataokolewa duniani watakaoingia katika uzima wa milele lazima wapitie katika neema na kweli. Na tukaanza tukajifunza, tukaona ya kwamba hii neema ni ile kitu ambayo imetoka kwa Mungu mwenyewe. Ni tofauti na ile kitu ambayo imetoka kwetu ambayo tunang'ang'ana naye, tunatengeneza sisi wenyewe, alafu tunatumia katika ibada. Pengine inaweza kuwa sanamu ya kuchonga ama inaweza kuwa kitu chochote ambayo tunatumia kama itusaidie katika ibada. Hiyo ni kazi yetu na ni sio neema. So hii neema tukapata ya kwamba inatusaidia, inatuokoa. Na tukasoma ya kwamba hii neema imekuja kwa watu wote, kwa wenye dhambi wote. Na hii neema hii tukajifunza katika Wakorintho wa pili 6 aya ya kwanza hadi 3, ambayo inasema ya kwamba sasa wakati ambao tuko nayo, kipindi ambao Yesu alikuja mpaka wakati atakaporudi, inajulikana kama siku ya uokovu na inajulikana kama saa ya neema. Alafu baada ya hiyo tutaingia katika kipindi cha pili ambayo inaitwa siku ya hukumu. So bado tunaangalia hii siku ya wokovu ambao ndio wakati wa neema ambao Mungu anatubembeleza, anatusii, wewe ni mwenye dhambi unaenda kando, lakini anakuambia mtoto wangu njoo, rudi katika barabara, tubu dhambi zako. Hiyo ni wakati wa neema ambao hataki, hakuna kitu unafanya, hata sheria sio ya kwamba ushike ama ufanye nini, wewe unabembelezwa tu na Mwenyezi Mungu. Leo hivi tunaangalia sehemu ya pili ya hii neema na kweli, kwa sababu tumepata neema ni kitu ambao njia ambayo imetoka kwa Mungu, lakini kuna ile njia ambayo inatoka kwetu wewe sisi wenyewe ili itusaidie kupona, itusaidie kuokoka, itusaidie yani kwa njia yote kukinga wewe ubaya, Maybe inaweza kusaidia wewe shetani asije akakudhuru, ama majirani wasije kuangamiza, ama shetani ama wachawi. Hiyo ndio kitu ambayo tunataka tuangalie. Hii ukitaka kukingwa na madhara yoyote, tutumie neema ama ni nini ambayo tutatumia? So sehemu ya pili ya neema na kweli leo imekuja pia kwa sababu ya swali ambayo tuliulizwa. Kuna swali ambayo tuliulizwa, je, mafuta ya upako yana sehemu gani katika mafundisho ya neema na kweli kwa Wakristo? Hiyo ndio swali ambayo inataka tujibu pia kama sehemu ya pili ya mafundisho ya neema na kweli. Mwalimu.
Asante, labda niweze kufungua kurasa ya mafundisho ya leo. Manake watu wana maswali mengi na ni maswali mazuri. Manake mtu anashangaa. Unajua kwa nini huyo mtu anauliza hivyo? Ibada nyingi saa hii kuna mafuta.
Mafuta.
Na mafuta haya yanaitwa ya upako. Na mshiriki huyu anashangaa ama ndugu huyu anashangaa yana sehemu gani katika neema na kweli? Manake yanaweza mtu akipakwa mafuta hayo anaweza kuwa ametakasika, sasa anakubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Hebu tuweze kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio tuweze kuangalia kwamba mtu huyu anapo ama ndugu huyu anaposumbuka na swali hili, tunapozungumzia mambo ya upako ama mafuta ya upako tunamaanisha nini? Labda tusome katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume mlango wake, tukifungua mlango wa 10, mlango wa 10 twende katika fungu la 38. Jinsi Mungu alivyomtia Yesu wa Nazareti mafuta katika Roho Mtakatifu, na jinsi alivyokwenda huku na huko akitenda mema na kuponya wote waliokuwa wameonewa na nguvu za Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Tunaangalia tunaona ya kwamba aliyetiwa mafuta ni Yesu Kristo. Na alipotiwa mafuta tunaona ya kwamba alikuwa anafanya kazi nzuri ya kwenda huko na huko akiweza kuwaponya watu, akishughulikia watu matatizo yao. Sasa haya mafuta ambayo yanayozungumziwa katika fundisho lile tuliona ya kwamba Yesu akija amekuja na zawadi mbili. Zawadi ya neema na kweli.
Na kweli.
Na katika zawadi ya neema na kweli tukaona ya kwamba aliyetiwa mafuta ama mafuta ambayo yanayokubalika ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Na Yesu alipopakwa mafuta ama alipotiwa mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu, ndio tunaona ya kwamba akaenda huko na huku akifanya kazi kuu. Lakini sasa unaona mafuta haya ambayo tunayosema ya kupaka hii ya sijui ni Elianto ina ama ni olive oil, mtu anaweza dhani ya kwamba mafuta haya ndio Yesu aliweza kupakwa. Yeye alipotiwa mafuta, ama kwa njia nyingine tunaona wafalme, kwa sababu tulikuwa katika fundisho tukaona ya kwamba wafalme walikuwa wanapakwa mafuta, makuhani walikuwa wanapakwa mafuta, wanatengwa kando.
Wala paka mafuta.
Sasa hii mafuta ya kupakwa pale kwa mikutano ya hadhara, unapakwa unasema shida zako zimekwisha,
Ama unapewa, unanunua na unaenda nayo nyumbani.
na unaenda nayo nyumbani, unaambiwa ikiwa unataka kwenda safari jipake hii mafuta. Sasa unajipaka, unajitakasa wewe mwenyewe. Na hapa tunaangalia ya kwamba Yesu alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Sasa hii ya kupakwa na mwalimu, labda tutaenda tuangalie. Kwa hivyo tunataka kujibu huyu ndugu ya kwamba mafuta haya ambayo yanayopakwa watu pale kwa mikutano hayana sehemu katika njia ya ukweli na neema.
Bado tunaendelea kuangalia hii aina ya mafuta ambayo tunaona Yesu amekuja nayo, na tunaona ya kwamba Biblia inasema Yesu ni mfano. Njooni kwangu mjifunze kwangu. Sasa ni kitu gani tunaenda kujifunza? Hata kama ni mambo ya mafuta ya upako, tuende tujifunze kwa Yesu, tuone yeye amepakwa namna gani, ndio yeye pia ukuje upakwe namna hiyo. Na mwalimu, unaweza kuongeza nini tena kama?
Asante. Mafuta haya ni mafuta ya ajabu kwa sababu nimekuwa na marafiki zangu na ni watu wakubwa, watu ambao wamesoma, wana elimu, lakini cha kushangaza wamekuwa wakisifia sana mafuta haya. Wanasema haya mafuta yako supermarket, yanaletwa, yanabadilishwa na yanaweza kufaa hata kufukuza mapepo na wachawi na nini, kama vile ambavyo tumesikia mliweza kuzungumzia wiki iliyopita. Lakini tunaangalia mafuta ambayo Yesu alipakwa ni ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu anasimama badala ya hayo mafuta.
Na mafuta haya kadri tunavyoendelea kujifunza tutaona yalikuwa mafuta ya aina gani na ni nani alipaswa kutengeneza. Je, yalinunuliwa katika supermarket ama
Ama na ni factory gani?
inatengeneza? Tutaangalia wakati tunaendelea, lakini kwa sasa nataka tusome Waibrania 1 mstari wa 9 tuone ya kwamba huyu Yesu bado anaongelewa. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzako. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mafuta ambayo Yesu alipakwa si mafuta yale wenzetu wanatumia. Sababu hapa anasema kupita wenzako. Wenzetu wananunua alafu wanaenda kufanya ukarabati, wanaanza kunidanganya ati amenipaka mafuta, mimi sasa nimetakaswa, mimi sasa ninalindwa. Lakini sio mafuta ambayo Yesu alipakwa. Ni mafuta ambayo mwalimu amesema ya Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo.
Sasa
Asante.
katika hiyo kitabu cha Matendo tumepata ya kwamba Yesu anapopakwa hiyo mafuta, sasa ana uwezo ya kuzuia mabaya, anaponya watu,
Hata kutoa mapepo, anaweza kuzunguka Uyahudi kwenye walitaka kumuua mpaka Yerusalemu.
kutoa mapepo, anaweza kuzuia wale ambao wachawi. Sasa hiyo ndio tunaona aina ya mafuta ya Yesu Kristo. Sasa tena tumesoma ya kwamba Mungu ndio anaye paka watu, sio mtu mwingine.
Anayemtia mafuta. Ni Mungu.
Sasa mwalimu, wanafunzi wa Yesu, je, hawa tumeona Yesu sasa amepakwa mafuta hii, na wanafunzi hawa walipakwa mafuta namna gani?
Naam. Nataka kushukuru kwamba fundisho hili limekuja, manake watu wengi sana wametumia hela zao kuweza kwenda na kununua mafuta, na wale ambao wanaowafundisha.
Na ni gharama
Unajua lazima tuweze kuangalia tunajifunza kutoka kwa nani, na umetuelekeza vizuri kwamba Yesu ndiye mwalimu wetu.
Yeah.
Yale ambayo tunajifunza anasema njooni mjifundishe kwangu, sio kwa wale ambao ni walimu na wahubiri wengine, na kwa sababu unajua watu hawajaelewa.
Ndio ni mjifunze.
Kuna wale tunaita mpinga Kristo. Yaani mpinga Kristo ni yule ambaye anaenda kinyume cha Yesu Kristo.
Yesu akifanya hivi, yeye pia anakopi.
Na yeye anakuja na ingine, ni mfano wake, ni mpinga Kristo.
Kila kitu.
Sasa haya ndio tunaangalia kwamba je, tuendelee katika haya mafundisho? Lakini wacha tuangalie, je, wanafunzi wake Yesu Kristo nao pia walinunua mafuta hayo, walipakwa mafuta? Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, mtazamaji wetu, Yohana wa kwanza mlango wake wa 2, tutasoma fungu lake la 20 na 21. Tutaona je, wanafunzi nao pia walishiriki katika kununua mafuta ya namna hii ama namna yoyote ile. Neno la Mungu linasema hivi, Yohana wa kwanza mlango wake wa 2 fungu lake, tuko katika fungu la 20.
20 na 21.
Lakini ninyi mmetiwa mafuta ya yeye aliye mtakatifu, nanyi nyote mnaijua kweli. Siwaandikii kwa sababu hamjui ukweli, bali kwa sababu mnaijua, nanyi mnajua hakuna uongo utokao katika kweli. Sasa tunaona ya kwamba hapa Biblia inasema inadhihirisha ya kwamba hao wanafunzi ambao wanaozungumziwa walitiwa mafuta, walitengwa kando, wakatiwa mafuta kwa sababu ya huduma ambayo ni takatifu. Sasa tumekuja na mkutano ya watu 100,000, unatia mafuta waende, hao watafanya vituko. Na unajua lugha inayotumika sasa ile ya kujikinga na mambo ya dunia, labda mafuta ya nguruwe, mafupa ya nguruwe, vitu ambavyo tunadhani ya kwamba tunatafuta wokovu kwa uwezo wetu, kwa kutumia mbinu zetu.
Kwa kasi yetu, kwa uwezo wetu.
Sasa tunaangalia tunaona ya kwamba Yohana anaandika anasema kwamba nyinyi mumetiwa mafuta na yeye. Ukiangalia neno hili linaanza na capital letter, aliye mtakatifu, ambaye ni Mungu mwenyewe ama Yesu Kristo mwenyewe ama Roho Mtakatifu ndiye ametutia haya mafuta. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Roho huyu akishashuka ndani yetu, tunajua ya kwamba sasa tutajua ukweli.
Na ukweli hii hata itatuweka huru.
Ukweli itatuweka huru. Na sasa tutagundua ya kwamba haya mambo ambayo tunayoyaona yakifundishwa katika televisheni yanaangaziwa sana juu ya mafuta, njoo mpate mafuta, utapakwa mafuta, utafanya kazi, nyota yako itang'aa.
So
Mambo haya tutakapotiwa hiyo nuru ambayo ni ukweli, ni nini? Ni mafuta ya Roho Mtakatifu, tutajua ukweli na tutajitenga na uongo, mwalimu.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna mafuta ya upako, na hiyo mafuta ya upako inatoka source yake ni moja kwa Mungu, na yeye ndiye anapaka watu. Tumeona amepaka Yesu mafuta hii, tumeona amepaka wanafunzi wa Yesu.
Naam.
Na je, na sisi wakati huo msikilizaji, mtazamaji pamoja na sisi tunapakwa na hii mafuta namna gani tena mwalimu?
Lakini tunaona kabla niende sehemu hiyo, naona anasema hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Hilo jambo mwalimu Omweli amesema ni kwamba kumbe kuna uongo. Anaposema hapana uongo, kumbe kuna uongo katika mafuta.
Ili alete hiyo, si ameanzia ni mambo ya mafuta. Tena anakuja na malizia na uongo. Ni kumaanisha vile unasema kuna uongo kwa hiyo mambo.
Kuna uongo. Ndio nilikuwa nataka niongeze pale ya kwamba nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Nanyi nyote mnajua. Kumbe kuna wale waliokuwa wanajua ya kwamba mafuta ambayo wamepakwa ni ya kweli. Na kama uko kwa uongo basi hauna mafuta yote. Huwezi kukataa neno la Mungu la ukweli na upate mafuta, utakuwa umetoa wapi? Kwa hivyo tunaona ya kwamba uongo unakuweko pale. Na kwa sababu uongo uko pale, hao sio walioandikiwa neno hili, bali ni wale walio katika kweli.
Yeah.
Sasa swali ambalo umeniuliza ni kusema ya kwamba tuna sehemu gani katika neema na kweli ya kwa kununua mafuta. Nitaka tuangalie
Labda kabla hujaenda hapo mwalimu, nafikiria alitaka uongezee fungu lingine ambalo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 hiyo 21 ndio
Wakorintho.
Ya,
alitaka uweze
Wakorintho wa kwanza
kwa sababu nataka mimi pia nijue kama nitapaka mpako gani, na mtazamaji pia anashangaa yeye atapakwa na mafuta gani.
anaangalia. Na kweli ilikuwa Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili ukisoma 1:21 hadi 22.
1:21. Nataka tusome na wewe. Nilikuwa nimeona hapo mahali ulikuwa umesema mara ya kwanza.
Wacha nikusomee mwalimu.
Niko pale.
Basi ni Mungu atufanyaye sisi pamoja nanyi kusimama imara katika Kristo, ametutia mafuta kwa kututia muhuri wake na kutupa Roho wake mioyoni mwetu kuwa rahani kwa ajili ya kuithibitishia kile kijacho.
Asante. Ni katika lugha hii ya Union Version inasema katika mstari wa 21 na 22 inasema, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo.
Naam.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anafanywa imara nje ya Kristo. Wewe na sisi ambao tumekaa hapa tunafanywa imara na Yesu Kristo, ambaye anasema na kututia mafuta ni Mungu. Kwa hivyo Yesu na sisi tunatiwa mafuta pamoja na nani anayetutia?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Yeye ndiye anayetupatia hayo mafuta.
Kwa hivyo mwalimu hapo hapo tu anaposema tunatiwa imara, nikitaka kusimama imara dhidi ya wachawi ama dhidi ya mapepo, sasa hii
Lazima usimamishwe imara na Yesu mwenyewe kupitia kwa mafuta ambayo Mungu anatupatia ama anatupaka.
kupitia kwa mafuta.
Nayo mafuta si mengine.
I wish tungesoma English.
Hebu soma English, yangu ni ya Kiswahili.
Kiingereza inaiweka vizuri sana. Now it is God who makes us, both us and you, stand firm in Christ.
Unaona?
He anointed us, set his seal of ownership on us, and put his spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come.
Mm.
Unaona sasa?
Unaona katika English?
Mm.
Kwa hivyo ni Mungu anayetusimamisha nyinyi na sisi imara katika Kristo.
Mm. Mhm.
Na yeye huyo Mungu ndiye anayetutia mafuta sisi wote.
Mhm.
Wewe na sisi pamoja na Yesu. Tumesoma huko mwanzo ya kwamba Mungu
Ndivyo ilivyo.
Mm.
ndiye aliyemtia mafuta Yesu Kristo.
Mhm. Sasa dada Elisa na Elda, tunaona sasa kuna ile mafuta ya kununuliwa, kuna
Naam.
Lakini sikuwa nimemaliza 22.
ile ambayo ni ya Mungu.
Alafu tuingie hapo. Anasema naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Mm.
Arabuni ndio hiyo deposit.
Eh.
Kwa Kizungu, kwa Kiswahili
Guarantee.
Mm.
tunasema arabuni, yani amemwacha Roho hapa mioyoni mwetu, alafu sasa asipo, yani hiyo ni kuonyesha lazima anakuja.
Mm. Mm.
Naam.
Mm.
Kwa sababu Roho hawezi kukaa hapa kama yeye hayuko, lazima atakuja.
Mm. Ehe.
Ndio anasema ya kwamba amemwacha kama hakikisho.
Mm.
Si tumesoma kwa hiyo uhakikisho ya kwamba sisi tumetiwa mafuta ambayo ni mafuta Mungu mwenyewe ametutia.
Mm.
Si sasa unaona
Unaona mwalimu anaposema ametutia mafuta, sasa anasema ametia muhuri kwamba
Mm.
muhuri
sisi ni
Mm.
ni
Ni wake.
wake sasa, ili
wake,
Mm.
kukija kipindi ambacho kuna mafundisho ya uongo ya kuweza
Mm.
tujue
kuzungumzia mambo ya mafuta ambayo ni ya kununua Elianto na nini hizo, tutakuwa tunajua.
Eh. Mm.
Manake yeye amemtia roho wake ndani yetu
ndani yetu
Mm.
ambaye atatusaidia ili ukija Mzee
kujua.
Eh.
Ongoro, ukija leo hivi uniambia kama nina mafuta ambayo imetoka Israel ama imetoka kwingine.
Tutakuuliza
Naelewa?
Na unajua hii hata hii mafuta hii, okay, kuna huko kwetu kuna mahali inaitwa Simbi Nyaima Kendu Bay.
mafuta umetoa wapi?
Naam.
Kuna hiyo mahali ambao ukienda utapata wahubiri wengi, kila mtu na kanzu, wanaenda wanachukua, alafu
Wanachukua
Maji.
wanakuja wanauzia watu,
Naam.
mafuta.
wanasema mafuta na maji ya uzima. Watu wananunua kila pahali, wanakimbia.
Na tena ni fedha nyingi sana.
Mm? Mm, mm.
Naam.
Na ndio mimi nipate kutoka kwa pasta yangu ama bishop yangu, lazima nitagharamia.
Mm.
Lakini haya mafuta hayaambatani na kweli.
Mm.
Naam.
Kweli ambayo tumeweza kujifunza katika neno la
Mm.
Juu ya neema na
Mungu.
Sasa hapa walimu, tunaona ya kwamba Biblia inatufundisha ya kwamba sasa hii mafuta ya Mungu yeye ndiye anapaka.
kweli. Naam.
Yeye Mungu
Mafuta inatoka kwake.
Naam.
kwake.
Na tunaona hii ya kununua, nani anapaka?
Sasa hapo
Unapewa na wewe mwenyewe unajipaka. Na
ndio nitaka tuangalie kitabu cha Mathayo.
Mhm.
Mathayo 25, tuone.
Mm.
Kuna watu nao waling'ang'ana wanataka mafuta, lakini hawakuitaka kwa ile kweli.
Mm. Mm. Mhm.
Angalia, tusome kuanzia Mathayo 25, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Naam.
Anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Nataka ushike hapo. Watano wenye wapumbavu na watano wenye busara.
Wote ni Wakristo.
Wote ni Wakristo na wote wako kanisani na wote wanapigania ufalme wa mbinguni
Mhm.
Mhm.
na wote wanataka kwenda kumlaki Bwana. Wote wanajua neno la Mungu ambayo ni taa.
Mm.
Mm.
Sasa 3 inasema, wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Yaani Wakristo wa kweli walilala na hao wapumbavu walilala.
Mm.
Wote usingizi haichaguage bwana.
Eh.
Mm.
Wote wakalala kwa maana bwana harusi amechelewa. Alafu lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, yani wale wote 10, wakazitengeneza taa zao, wote wakaanza kukumbuka maneno ambayo walijifunza katika neno la Mungu. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Yaani neno hili tuliloshika linaanza kupotea, simutukumbushe.
Eh. Eh.
Kumbe mstari wa 9, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
Afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie. Sasa hapa ndio kuna shida. Waende wakafanye nini?
Wakajinunulie.
Wajinunulie.
Wajinunulie. 10. Na hao walipokuwa wakienda kununua, hawakukataa, wanaenda kununua.
Manake walizoea.
Na hawakuambiwa na bwana harusi, mafuta ikiisha muende mnunue.
Naam.
Alisema wakae hapo wamngoje.
Naam.
Sasa wangekaa tu watulie, hata kama hawana nini. Haya, wao wakaenda kununua. Bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, siwajui ninyi, siwajui ninyi.
Nini?
Sasa unaona, mtazamaji wetu, ikiwa unadanganywa na mafuta ya supermarket, hayo ni ya kujinunulia. Na Bwana atakapokuja atapata bado unahangaika na kutafuta mafuta, na wewe utakosa ufalme wa Mungu. Yaani kwa lugha nyingine tunasema ya kwamba utajitafutia haki yako, utajitafutia Roho Mtakatifu wako. Si tumeona Roho Mtakatifu ndio mafuta, na Mungu ndiye anayepeana. Kwa hivyo hawa wanawali wote, mimi ningekaa tu pale pale ningoje mpaka mwenyewe aniletee mafuta yake yale ambayo ameagiza.
Mafuta yake.
Kwa hivyo hawa waliweza kukosa na wanaitwa wapumbavu.
Wapumbavu, lakini hawa wanajua ni Wakristo.
Ni Wakristo, lakini Mungu anajua hawa ni wapumbavu.
Asante.
Mimi naomba nisikue huko na wewe.
Mtazamaji, hii jambo kuna neema na kweli, na neema ni kitu ambayo inatoka kwa Mungu. Kama ni mafuta inatoka kwa Mungu, hiyo ndiyo neema. Lakini hii ambayo unajinunulia, unaenda kununua kwa watu wa nje, na hujui hiyo mafuta, hata wenye ambao walinunua hawajui hiyo mafuta ilitengenezwa wapi na nani. Na watu wenye ambao wenye aliunda sio Mkristo, sio mtu wa Mungu, ni mtu wa dunia, alafu anawahusia.
Hawajui na imeundwa aje.
Hata yeye mara nyingi utakuta ya kwamba uliza ni nani aliyetengeneza hiyo mafuta?
Hawajui.
Hata sio Mungu, sio Yesu, sio wanafunzi wa Yesu, sio kanisa, bali ni watu wa dunia, mtu ambao anaabudu shetani ndiye anatengeneza na kuhusia.
Anatafuta pesa. Hata hawajui ingredients.
Wewe mwalimu, angalia kuna mtu wa tabia ya namna hiyo ya kununua nunua mafuta na vitu ya kununua.
Anayetaka kununua nunua alizoea.
Wacha uone katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake wa 8, tuanze fungu la 18. Nasema Simeoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu, mitume walipoweka mikono juu yao, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeeni na mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu juu yake apate kupokea Roho Mtakatifu.
Anunue.
Sasa unaona tabia ya namna hii, wacha nisome mpaka 21. Petro akamjibu, fedha yako na iangamie pamoja nawe, kwa sababu alidhani ulidhani unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha. Wewe huna sehemu wala fungu katika huduma hii, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Angalia sasa, huyu alipoona Petro, tumezungumzia juu ya mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu,
Na inanunuliwa kwa Mungu.
inatoka kwa Mungu free,
Hata si ya kununua, ni bure.
sio ya kununua.
Bure.
Sasa yeye anadhani, anasema simunichotee hiyo uweza, niko na fedha.
Na anatoa pesa.
Nikienda kwa kiwanja ambao watu kuna umati ya watu, nitakuwa nauzia watu, nauzia watu, nauzia watu.
Yeye anasema yeye na unajua yeye alikuwa mchawi
Atatambulika. Atatambulika kwamba yeye ana uwezo na anataka kuchanganya, alikuwa anataka kuchanganya nguvu ya Mungu na yake.
na nguvu za uchawi.
Anafikiri itachanganyika na roho
Anadhani ya kwamba ndio Paul na Petro anamwambia, unafikiria neema ya Mungu na kweli za Mungu zinanunuliwa kwa fedha?
Zinanunuliwa.
Anaambiwa tokomea mbali. Manake hawa ambao wanaokuja kwa kusudi na nia ya kuweza kufundisha watu wa Mungu ya kwamba unaweza nunua neema ya Mungu, yaani unaweza nunua mafuta, unaweza nunua roho wa Mungu, unaweza nunua uweza wa Mungu kupitia kwa fedha.
na hiyo fedha yako.
Ndiye anaambiwa tokomea mbali.
Na ndio Yesu alisema watu wengi watadanganywa. Mathayo 24 aya 4 na 5. Manabii wengi watakuja na kudanganya watu na mambo ya kununua hii mafuta ndio inaweza kuokoa wewe na uchawi.
Na wale wanao kuangalia macho mbaya na kuzima nyota yako watadanganywa.
Hivyo mwalimu, tunaangalia tunaona ya kwamba Petro anamuelekeza, anamwambia kwamba uweza wa Mungu na nguvu za Mungu hasinunuliwi kwa pesa. Bali ni kujinyenyekesha na unampokea huyo roho. Na tumeona ya kwamba Mungu ndiye anapeana huyo roho.
Sasa tunaona ya kwamba kuna hiyo hatari. Na Biblia inatoa mashauri gani kwa wale ambao pia wanaingia katika hii mambo ya kununua kipawa cha Mungu, anointing oil? Tumeona anointing oil inapatikana kwa Mungu peke yake.
Peke yake.
Sasa kuna wale ambao pia wamejikuta wamedanganywa na wanaanza kununua hiyo. Na Biblia inasema ya kwamba hawana sehemu.
Already watu wamejana.
Unaponunua kipawa cha Mungu, anointing oil, hauna sehemu katika ufalme wa mbinguni.
Naam.
Na utaambiwa sikujui, ondokeni kwangu.
Na tena utapata moyo wako si mnyofu. Moyo wa huyo mtu si mnyofu. Sasa katika mstari wake wa 22 na 23 mpaka 24 inasema, basi tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana ili kama yamkini usamehewe.
Naam.
Fikira hii ya moyo wako. Kuna fikira mbaya. Mtu anakaa chini anafikiria, anapiga hesabu, nikipata haya mafuta nifanye miujiza, mfuko wangu utanona.
Nitajenga manyumba makubwa, magari makubwa.
Nitajenga, nitakuwa na gari, hata nikipita mbele ya pasta mwingine huyu mwenye hana hiyo mafuta ataona vumbi. Fikira mbaya ya moyo kama huu inapaswa tutubu. Kwa yeyote ambaye anashughulika na kazi hii, ili umuombe Bwana, labda anaweza kukusamehe, kwa sababu anasema yamkini, labda unaweza kusamehewa. Haya, hiyo 23 inasema, kwa maana na kuona huu katika uchungu kama nyongo, na tena huu katika kifungo cha uovu. Tayari watu walio ndani ya mambo kama haya wamefungwa katika vifungo vya uovu na wana uchungu mno mioyoni mwao, kwa sababu roho mchafu anawasukuma ili waweze kufanya miujiza, waheshimike na duniani, waheshimike na wawe maagent kamili wa yule shetani.
Ambayo tulisoma katika zile mafundisho yetu ya Sabato iliyopita katika Wathesalonike wa pili, 2 kuanzia aya 9, ya kwamba kuna watu ambao wamekataa neema ya Mungu kama hii mafuta yake wamekataa, na ukweli Mungu ataruhusu, kwa sababu wanapenda miujiza.
Wamekataa. Uongo uendelee.
Mungu ataruhusu wapate uongo, wafuate uongo, wakisema Bwana asifiwe, sisi hii ni mambo ya roho, sisi ni watu wa kiroho, na watapotelea mbali sana.
Na hawa
Unaona mwalimu, kwa sababu ya hali labda mtu anapitia katika maisha, tuna changamoto nyingi, na huenda watu wengi wanadanganyika, anafikiria akienda kwa mtu wa Mungu anaweza akamuelekeza katika njia ya haki, atakuwa kama Simeoni.
Ni kweli. Atamsaidia.
Huenda wengi wamenaswa jinsi vile Simeoni alivyokuwa anataka kununua, kwa sababu yeye alikuwa ni tajiri na alikuwa amepata utajiri hii kupitia kwa njia ya uganga na mambo mengine ya uongo uongo. Huenda wengi wamenaswa. Nafikiria ndio hawa wanaambiwa ya kwamba sasa
Wana uchungu mioyoni mwao.
wana uchungu mioyoni mwao kwa sababu tayari wameingia, wamenaswa katika mtego. Unajua ukianza kununua haya mafuta, ukinunua mara moja mara mbili, na huenda shetani akatumika akakufanikisha katika hatua moja ama nyingine.
Ni ukweli.
Oh, ndugu yangu, utakuwa umesama ndani yake.
Unafungwa sasa.
Ndio hawa sasa wanaambiwa ya kwamba sasa
Sema wamefungwa katika vifungo vya uovu.
Sasa hapo tunaona ya kwamba kuna wale ambao pia wamejipata pale, lakini kuna wale ambao wanasikia mashauri ya Mungu, wanaposikia wanatoka, wanatubu. Kama huyo aliyesema mniombee.
Wanatubu. Ndio
Ikiwa mtazamaji umejipata katika hali ya kununua kitu naitwa mafuta ya upako, ama umeenda pale na umepakwa hiyo, ujue unaweza kutubu.
ama umeenda na umeijua sasa,
Mungu anakupa nafasi ya kutubu, kwa sababu tunapata ya kwamba sisi zote tumepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na usiruhusu tena mtu ongeze akuongezea ingine ya mwanadamu, kwa sababu utakuwa na abudu miungu wawili. Unapakwa ya Mungu, tena unataka mtu mwingine akuja kupake
Akupake yenye amenunua supa.
supa hiyo.
Ndio
Unajua mwalimu, katika ukisoma katika 21 24 ile fungu, wacha nisome alafu nielezee kidogo.
24 ndio nilikuwa naenda kusoma.
Ndipo Simeoni akajibu, niombeeni kwa Bwana ili hayo mliyosema lolote Yasinitukie. Unajua alipoambiwa tokomea mbali, potelea mbali na mali yako na pesa zako na nia hizo, akaona hatari tena, kwa sababu alikuwa ameona watumishi wa Mungu wakiuza watu vile walivyokuwa. Unaona saa hii hata makanisani unaona watu wengi wanajipaka hiyo mafuta, anapaka watu wanasema receive, na mtu anaanguka chini, mambo kama hayo.
Receive.
Huyo Simoni akarealize ya kwamba maisha yake yako hatarini. Sasa ndipo anasema kwamba niombeeni jamani, ili matukio hayo ya kupotelea mbali yasije yakatukia kwangu pali niweze kufikia hiyo neema ya Mungu. Unajua neema ya Mungu hii wazi. Mungu anaendelea kuita watu na kuwaita kwamba iwapo umejipata katika hali hii, njoo, nina nafasi ya kuweza kukupokea kama mwanangu.
Okay. Asante. Kwa hivyo kuna hatari. Lakini sio rahisi kwa mtu ambaye amekuwa nabii ama watu ambao wamezoea mambo kama hayo abadilike mpaka utakapopata neema ndio kutoke pale.
Abadilike.
Naam.
Otherwise mtu ataendelea kuwa hapo. Maybe historia, tupate historia ya mafuta hii ya kutengeneza na kupakwa. Ilitokea wapi na ni nani aliye wa kwanza kupata upako kabla Yesu hajakuja?
Kabla Yesu hajakuja. Asante. Ningependa tusome na wewe kitabu cha Kutoka 30, taanzia mstari wa 30 mpaka 33, ambayo inasema, nawe utawaitia mafuta Haruni na wanawe. Huko ndio mafuta ilianzia, na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Haya hayatatumiwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya kama yalivyoungwa kwa viungo vyake. Ni matakatifu, na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. Mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano wa haya, au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Sasa Mungu anaagiza wenye watatiwa mafuta ni Haruni na watoto wake wafanye kazi ya ukuhani. Mafuta haya yalikuwa yanatumia viungo, yaani kuna vitu walivyokuwa wanatumia ndipo walete mafuta.
Ukianzia juu, ukianza kwa mstari wa 25 mtazamaji atasoma ataona kuna formula yake.
Kwa hivyo anasema mafuta hayo yasifanywe na mtu yeyote kwa mfano wa yale mafuta, na tena yasiwekwe kwa mwili, kiwiliwili cha mtu yeyote, na tena yasipakwe mgeni.
Mfano ya anointing oil. Mgeni ni kama watu kama sisi sio Waisraeli.
Unaona, sisi wageni ambao si makuhani, kwa hiyo ufalme kwa taifa ama katika kanisa tusipakwe. Ndio unaona hata Yesu alipakwa na Mungu. Anasema aliyemtia Mungu mafuta.
Mafuta.
Aya, wanafunzi hatukuona pahali waliwekewa mafuta. Mafuta haya ni Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anaunda na ana makusudi maalum. Anasema kwa kazi yangu mimi katika vizazi vyenu vyote.
Labda mwalimu angeniruhusu nisome English, inaiweka vizuri sana.
Yes.
Soma, nimekuruhusu.
Anasema anoint Aaron and his sons and consecrate them to obey anoint Aaron and his sons and consecrate them so they may serve me as priests. Say to the Israelites, this is to be my sacred anointing oil for the generations to come. Do not pour it on anyone else's body, and do not make any other oil using the same formula. It is sacred, and you are to consider it sacred. Whoever makes perfume like it and puts it on anyone other than a priest must be cut off from their people.
Aha.
Inasema ya kwamba yeyote atakayetumia ka formula ina relate na ile Mungu alipeana, anaanza kupaka watu.
Mhm. Yaani alafu naanza kupakia watu. Mhm.
Wai, hatari kubwa sana.
Uta
Na tusipoogopa haya maneno mwalimu, ni shida kubwa sana tunajiletea, kwa sababu anasema yeyote atakayekuja na Formula
Mm. Yaani
Kama hiyo
kama hii, mfano wa hiyo, na akatia katika kiwiliwili, jinsi vile mwalimu asoma katika lugha ya Kiswahili, atie katika kiwiliwili cha
mfano wa hiyo.
cha mwanadamu.
mwanadamu yeyote yule, woi, hatari kubwa sana, manake huyo atakatwa kutoka kwa familia ya Mungu.
So tunaona shetani,
Hata hivyo mwalimu, kabla uongee, tayari hawa watu wamejikata kwa sababu wanaendelea na maandiko haya wanasoma, pengine kwa yule tu ambaye hajajua na tena amesikia, ana mpango wa kubadilisha.
naona time pia ina Kwa hivyo tunaona shetani kazi yake ni kuua, muongo na kuua.
Ni na kuua.
Ni njia gani anaua watu? Wakristo wanaua kwa njia gani? Tumepata Mungu amesema ya kwamba mtu yeyote atakayetengeneza mfano ya ile, sio ile anointing oil ambayo anatumia, ambayo anapakia watu, na unatumia ingine ambayo wewe mwenyewe ume mfano wake. Ukipakwa kwa mtu yoyote, huyo mtu atakufa. Na ndio sababu tunaona ya kwamba Wakristo wengi ambao wamepakwa hiyo oil, wengi wao watakufa.
Anakufa.
Siku gani? Hata siku ya hukumu. Siku ya hukumu Mungu atakapokuja anasema atawakataa. Atasema siwajui, ondokeni kwangu, siwajui. Kwa sababu wale walioenda kununua mafuta, waliporudi na mafuta iliyonunuliwa, wanapiga tafadhali, sisi unatujua sisi ni watu tulikuwa tunasema Bwana asifiwe, siwajui, atakataliwa mbali.
Walipata mlango umefungwa. Na yeye akasema sikuwajua.
Kwa hivyo mtazamaji, maybe kwa tuone Mungu amesema nini, amri ya Mungu, amri ya pili inasema nini kuhusu mfano wa kitu chochote, hata mfano ya hiyo mtu yeyote ambaye anatengeneza mfano ya anointing oil ya Mungu.
Katika kitabu cha Exodus 20,
Na tungesoma haraka kwa sababu naona muda wetu pia umeisha.
Exodus 20 fungu lake la 4, hilo ndilo peke yake tutasema.
Yeah.
Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilichoko juu ya mbinguni au duniani chini au ndani ya maji. Usisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, anayewaadhibisha watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kisasi cha 4, cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Usitengeneze kitu chochote,
Mfano
Mfano wa kitu chochote, mfano wa anointing oil usitengeneze.
usitengeneze. Hiyo tumekatazwa katika kitabu cha Exodus ile 30, inasema hiyo ni mafuta ya kupaka Haruni kwa ajili ya huduma maalum ya naam,
ya ibada.
Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba mtazamaji, tuna mambo ambayo tunajifunza kuhusu neema na kweli.
Kwa ajili ya ibada.
Neema ni kitu ambayo imetoka kwa Mungu na kweli imetoka kwa Mungu. Usitengeneze mfano ya kitu chochote ambayo imetoka kwa Mungu. Mungu amesema kwamba ako na anointing oil yake, amepaka nayo watu kama Musa, kama Aaron na watu wote. Na amesema amepaka Yesu na hiyo mafuta, amepaka wanafunzi wa Yesu na hiyo. Na sisi pia wale ambao wanapenda kweli tumepakwa hiyo. Na ukishapakwa hiyo, usiruhusu mtu yeyote atengeneze mfano ya anointing oil akuje aipake tena kwa maisha yako.
atakuua.
Atakuua. Tayari utakuwa umekufa. Hiyo ndio neno la Mungu limesema. So ndio huyo hata yule ambaye alikuwa katika hiyo sehemu, Simon, alipopatikana katika hali hiyo, akaomba akasema ya kwamba muniombee mambo hayo, hiyo mauti ambayo imekuja kwa sababu ya hii kununua anointing oil isije ikanipata. Wewe pia ukiomba msamaha na utaombewa, tunapoomba pamoja, Mungu akusamee, hata utatoka safi, utatoka ukiwa salama. Lakini usipotubu dhambi hiyo itabaki kwako na mwisho wake utafungiwa nje.
Fungiwa nje.
Kwa hivyo watazamaji, Mungu aweze kuwabariki sana. Leo tutakuja tena tuangalie bado hiyo sehemu ya pili ambao ni wakati wa hukumu ambao inakuja. Mambo kama hayo tunajifunza kwanza hii kabla ya siku ya hukumu. Kwa hivyo tufike hapo.
Kisha tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa sababu ya fundisho hili la pekee. Mambo yako ni mambo ya ukweli na tena umesimama katika kweli kwa faida yetu na watoto wetu. Tumeona ya kwamba madhara makubwa yatapatikana kwa wote wanaofanya vile ambavyo hukuagiza, hata mfano wake. Ndipo ukasema ya kuwa ghadhabu itamwagwa kwa wote wenye mwili ambao hawatakuabudu katika njia iliyo sawa. Tubariki, mbariki mtazamaji wetu, hata yule ndugu anapofanya marekebisho asiwe na moyo mgumu, bali akubali kuweza kukubali kurekebisha hali hii. Utubariki mpaka wiki ijayo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante.
Asante. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Mafundisho haya ukitaka kupata zaidi, Utapata kwa YouTube Biblia Husema Bungoma Central. Ukibonyeza hiyo utapata mafundisho ya zaidi. Kama kuna swali tuma kwa 0722 488 993. God bless you.
Itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika nitamwimbia Bwana wangu, nitamsifu kwa yote alonitendea. Alinitoa gizani, sasa niko huru tena, na ninamsubiri Bwana atakaporejea ya pili kuchukua wateule wake. Niwe kati ya kundi hilo litakalomlaki. Nitamwimbia Bwana wangu, nitamsifu kwa yote alonitendea. Alinitoa gizani, sasa niko huru tena, na ninamsubiri Bwana atakaporejea ya pili kuchukua wateule wake. Niwe kati ya kundi hilo litakalomlaki. Itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika. Njoni tumwimbie Mwokozi Yesu mwingi wa upendo na amani tele, aliyeyashinda mauti, sasa yuko juu mbinguni. Atuandalia makao kwa kila mmoja wetu sisi, tuishi milele na milele, tukiimba nyimbo za sifa na nyimbo za ushindi. Njoni tumwimbie Mwokozi Yesu mwingi wa upendo na amani tele, aliyeyashinda mauti, sasa yuko juu mbinguni. Atuandalia makao kwa kila mmoja wetu sisi, tuishi milele na milele, tukiimba nyimbo za sifa na nyimbo za ushindi. Itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha Taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika